Mambo usipoyajua utaendelea kuhangaika sana kupata fedha. Utatumia nguvu nyingi, muda mwingi, lakini hautapata fedha. Au fedha utakazozipata zitakuwa ni kidogo sana, hazitatosha hata mahitaji yako ya msingi. Sasa katika siku ya leo nataka nikwambie kweli tano kuhusu fedha unazopaswa kuzijua ili uweze kutengeneza fedha za kutosha na kuweza kufanikiwa kifedha na kibiashara. Hizi ni kweli tano. Karibu sana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ni kwa mara ya kwanza unanitazama na kunifuatilia, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea masomo mapya. Sasa katika siku ya leo, kama nilivyokuambia, nataka tuelekeze kweli tano kuhusu fedha unazopaswa kuzijua. Ukweli wa kwanza, fedha inapenda sana maswali. Ili uweze kufanikiwa kifedha, unapaswa kutumia maswali kwa faida. Hapa kuna namna mbili. Kwanza, uwe una utaratibu wa kujiuliza maswali wewe mwenyewe. Kuna watu hawana utaratibu wa kujiuliza maswali kabisa, na ndio maana hawafanikiwi. Lakini pili, lazima uwe una utaratibu wa kuwauliza watu wengine maswali. Nitakwambia ni maswali gani, nitakupa mfano wa baadhi ya maswali. Nikianza na uwe na utaratibu wa kujiuliza maswali mwenyewe. Kuna maswali ambayo wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mwajiriwa unapaswa uwe unajiuliza. Swali la kwanza, hivi kwa nini mimi sitengenezi fedha za kutosha katika biashara yangu ninayoifanya? Ni kwa nini sipati fedha za kutosha kwenye biashara? Jiulize swali hilo. Lakini pia jiulize, kwa nini kwenye ajira yangu siongezewi mshahara? Mshahara ni ule ule. Kwa nini kwenye ajira yangu sipandi cheo? Hayo ndo maswali ambayo yatachochea kukupa ubunifu wa kuweza kuongeza kipato. Swali jingine ambalo wewe kama binafsi unaweza kujiuliza, hivi ni vitu gani ambavyo ninaweza nikafanya kama kikawa ni chanzo kingine cha mapato? Hayo ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza. Ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza. Swali jingine, hivi kwa nini biashara yangu haikui? Unafanya biashara ya aina moja kwa zaidi ya miaka mitatu, miaka mitano. Hujawahi kujiuliza kwa nini biashara yako haikui? Yaani biashara yako ilivyokuwa miaka mitano iliyopita ndivyo ilivyo miaka ya sasa na ndivyo itakavyokuwa hata mwakani na mwaka kesho kutwa. Ujiulize kwa nini mimi biashara yangu haikui? Lakini swali jingine jiulize, hivi ninawezeje kwenye biashara yangu ninayoifanya? Ninawezeje nikaokoa muda wa wateja wangu kuliko washindani wangu? Ninawezeje nikaokoa fedha za wateja wangu kuliko washindani wangu ili wateja wakawa wanakuja kwangu kununua? Sasa kuna maswali mengi ambayo unapaswa kuwa na utaratibu wa kujiuliza mara kwa mara ili kusudi uweze kufanikiwa kifedha na kibiashara. Jiulize pia, hivi mimi malengo yangu ni yapi kwenye maisha? Nataka nikifa watu wanikumbuke kwa jambo gani? Nataka nije kuwa na utajiri wa kiasi gani? Kwa hapa nakwambia fedha inapenda maswali. Ili ufanikiwe lazima ujifunze kujiuliza maswali na kutafuta majibu. Jiulize maswali sahihi na tafuta majibu. Jiulize unataka kuja kuwa na utajiri wa kiasi gani? Malengo yako wewe ni yapi kwenye maisha? Lazima ujiulize. Jiulize pia, hivi mimi madhaifu yangu ni yapi yanayonikwamisha mimi kufanikiwa kifedha, yanayonikwamisha mimi kufanikiwa kwenye biashara? Kila mtu ana madhaifu yake. Kuna watu hawajawahi kutenga muda kujiuliza madhaifu yao ni yapi. Jiulize wewe ni madhaifu, ni kitu gani ambacho kinakukwamisha wewe kufanikiwa kifedha? Ni tabia ipi ambayo kwako ni kikwazo? Kwa hiyo hapo nimeanza na kipengele cha kwanza kwamba uwe na utamaduni wa kujiuliza maswali. Lakini pili ni uwe na utamaduni wa kuwauliza watu wengine maswali. Maswali yako mengi. Nitakupa tu mfano wa maswali. Wewe umeingia kwenye biashara ya kuuza chakula, umeingia kwenye biashara ya mavazi. Nenda katafute watu waliofanikiwa kwenye mavazi, waulize maswali watu wengine. Tunasema kujiuliza maswali ndiyo njia bora zaidi ya kujifunza kuwahi kugunduliwa. Kwa hiyo una utamaduni wa kuuliza maswali. Nenda katafute mtu aliyepiga hatua kwenye biashara, muulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza ambalo ndio muhimu zaidi, hivi wewe unapateje wateja? Ulikuwa unapata vipi wateja wako? Wale ambao wana roho nzuri watakwambia. Sisi tunaelewana hapo. Muulize anapateje wateja. Muulize ni njia zipi za masoko na mauzo anazozitumia zinazomletea wateja wengi. Muulize swali kama hilo. Muulize yeye ana manage vipi fedha zake, amewezaje kutenganisha biashara yake na yeye, kwa sababu wafanyabiashara wengi wana changamoto hiyo. Yaani biashara wanashindwa kutenganisha biashara yao na wao. Wanatumia fedha za biashara kwa matumizi binafsi, wanatumia fedha binafsi kwa matumizi ya biashara. Mfanyabiashara yote ambaye amekuwa mkubwa ni kwa sababu alikuwa na nidhamu ya fedha. Waulize, nenda katafute watu waliopiga hatua kwenye biashara, kwenye ajira, wamewezeje kuwa na nidhamu ya fedha? Hapa nakwambia fedha inapenda maswali. Kama unataka kufanikiwa kifedha, jifunze kuwauliza watu wengine maswali, kwa sababu njia kubwa ya kujifunza kutoka kwa watu waliokutangulia, waliofanikiwa, waliopiga hatua kuliko wewe ni kupitia kuwauliza maswali. Andaa maswali yako mbalimbali, nenda ukawaulize. Wakikupa majibu, jifunze kupitia majibu yao. Ukweli wa kwanza ambao nataka ujue siku ya leo ni kwamba fedha inapenda maswali. Jifunze kujiuliza maswali ya msingi, tafuta majibu ya maswali yako ya msingi, lakini pia jifunze kuwauliza watu wengine maswali. Tukija katika ukweli wa pili, fedha haina utaifa. Sisi tunaelewana hapo eh? Unaweza ukafanikiwa kifedha bila kujali wewe ni Mmarekani, Bila kujali wewe ni Mtanzania. Watu waliofanikiwa kifedha China hawajafanikiwa kifedha kwa sababu wao ni wa China. Watu waliofanikiwa kifedha Tanzania hawajafanikiwa kifedha, watu ambao wameshindwa kufanikiwa kifedha Tanzania hawajashindwa kufanikiwa kifedha kwa sababu wao ni wa Tanzania. Naomba unielewe hapa. Duniani kuna mabilionea takriban kama 2000 hivi. Lakini nikwambie, pamoja na kwamba mabilionea duniani ni wachache 2000, Tanzania ina bilionea. Afrika Mashariki bilionea yuko Tanzania tu peke yake. Si mnanielewa? Marekani kuna watu zaidi ya milioni 300, lakini kuna bilionea yuko Tanzania. Akienda Marekani bado anakuwa ni bilionea mkubwa tu wa Marekani. Namzungumzia Mohamed Dewji. Ninachojaribu kukueleza hapa ni kwamba unaweza kufanikiwa kifedha bila kujali uraia ulionao, bila kujali rangi ya ngozi ulionao. Kwa sababu kinachowafanya watu wafanikiwe sio vile walivyo kwa nje, vile wanavyoonekana, bali ni imani na mtazamo walionao. Sisi tunaelewana, tabia na nidhamu walizonazo. Kuna mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kusema, kama utawachukua wa Marekani na kuwaleta Tanzania na kuwachukua wa Tanzania na kuwapeleka Marekani, sio muda mrefu Tanzania itaanza kuwa, taifa la Tanzania litaanza kuwa kama taifa la Marekani, na sio muda mrefu taifa la Marekani litaanza kuwa taifa kama la Tanzania. Unaelewa maana yake ni nini? Ni kwamba wanaoamua mafanikio ni kilichoko kichwani, mtazamo na fikra za mtu. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kifedha bila kujali wewe ni Mtanzania, bila kujali wewe ni mtu gani, wa taifa gani, Mkenya, wapi. Sababu kinachoamua mafanikio ni tabia, mtazamo wa mtu na sio utaifa. Ukienda China kuna maskini China kuliko walioko Tanzania. Pamoja na kwamba China ni taifa la pili kwa utajiri. Ukienda Marekani kuna watu ni maskini kuliko walioko Tanzania. Sisi tunaona ukija Tanzania hapa kuna watu ni matajiri kuliko walioko Marekani. Kwa hiyo nimejaribu kukueleza hapo ukweli kwamba usije ukaona mimi ni maskini kwa sababu ni Mwafrika, mimi ni maskini kwa sababu ni hiyo ni dhana potofu. Mimi ni maskini kwa sababu ni Mtanzania. Mtanzania hakuna fursa. Sio kweli. Kuna mtu nimekwambia hapa duniani kuna mabilionea 2000 tu, lakini kuna mtu katika hao mabilionea 2000 dunia nzima Mtanzania yupo. Katika mabilionea 10 na ngapi walioko Afrika, Mtanzania yupo. Sisi tunaelewana hapo? Yes. Kwa hilo ni jambo ambalo la msingi unapaswa kulielewa. Ukweli wa tatu ambao unapaswa kujua kuhusu fedha. Fedha sio rasilimali pungufu. Kuna kanuni moja nimeeleza katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha. Inaitwa kanuni ya utoshelezi. Kanuni hii inasema kwamba kuna fedha za kumtosha kila mtu kufurahia maisha kama atakuwa tayari kufanya yale yanayohitajika. Yaani kuna fedha za kutosha wewe kufurahia maisha katika hii dunia kama utakuwa tayari kufanya yale yanayohitajika ili kupata fedha hizo. Fedha sio rasilimali pungufu. Kinachopungua ni maarifa na taarifa sahihi za kupata fedha. Ukiona mtu ana fedha sio kwa sababu fedha hamna. Wewe ni maskini sio kwa sababu kuna mtu ni tajiri. Unajua watu maskini wenye dhana potofu, watu maskini wana dhana potofu kuwa wao ni maskini kwa sababu kuna watu fulani ni matajiri. Sio kweli. Wote tunaweza tukawa matajiri, na utajiri wa mtu fulani hauwezi kuathiri utajiri wa mtu mwingine. Fedha sio rasilimali pungufu. Kuna fedha nyingi sana kwenye hii dunia, lakini issue ni kwamba uwe tayari kufanya vile vinavyohitajika, uwe tayari kutoa thamani, kutoa value, uwe tayari kutoa bidhaa, huduma ambayo watu wengine wanaithamini, ambayo watakuwa tayari kulipia fedha kubwa. Sisi tunaelewana hapo, eh? Huo ni ukweli wa tatu. Kwa hiyo fedha sio rasilimali pungufu, uwe tayari kulipa gharama za mafanikio ili uweze kupata mafanikio. Sasa kuna msemo mmoja unasema watu wengi wanatamani kula ila wachache wako tayari kuwinda. Ndivyo ilivyo. Watu hawapati fedha sio kwa sababu fedha zipo. Watu hawataki fedha ni kwa sababu hawapati fedha kwa sababu wanazihitaji fedha kihisia na sio kimatendo. Wanataka fedha, wanataka kufanikiwa kifedha, lakini hawako tayari kulipa gharama za kufanikiwa kifedha. Tukija katika ukweli wa tatu ni kwamba fedha inachukiwa kutumiwa. Fedha inachukia kutumiwa. The moment ukipata tu fedha, unatumia fedha yako, yani hapo ni kwamba wewe unaamua kuwa maskini. Fedha ukiwa unaitumia, kila ukipata unaitumia, kila ukipata unaitumia yote, ni kwamba wewe umeamua kuwa maskini na fedha itakuchukia wewe na itakuwa inakimbia. Ikifika tu mikononi mwako inakimbia, inaenda kwa watu wengine. Tofauti kubwa kati ya watu maskini na watu matajiri, wanaofanikiwa na wasiofanikiwa, ni investment mentality na consumption mentality. Consumption mentality ni fikra ambazo ukipata tu fedha, kitu cha kwanza unachoanza kufikiria, unaanza kufikiria kuitumia na wala sio kuiwekeza. Wakati investment mentality ni kwamba ukipata fedha unatenga angalau asilimia 10, 20 au 30 ile fedha kwa kuwekeza kununua vipande UTT, kwa kuwekeza kwa kununua hisa kwenye makampuni mbalimbali. Hiyo ndio investment mentality. Na watu wanaofanikiwa ni watu wenye investment mentality. Kwa hiyo jiulize, leo nikikupa milioni 5, utakachoanza kuwaza ni nini? Kukitumia ile milioni 5 au kutenga asilimia fulani kwanza kwenye uwekezaji ndipo uje kwenye kutumia. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima una investment mentality. Fedha inachukiwa kutumiwa. Ukiwa kila ukipata fedha unatumia, unaanza kuwaza kutumia kwenye maisha yako, fedha itakuchukia wewe na hautakuja kuikamata.
Itakuwa inapita tu kwako, inaenda kwa watu wengine. Huo ni ukweli wa nne. Nikija katika ukweli wa tano na wa mwisho, fedha inapenda spidi. Money loves speed. Kama unataka kufanikiwa kifedha kwenye maisha yako, lazima uwe na spidi katika chochote unachokifanya. Uwe una spidi katika kufanya maamuzi. Spidi ni kasi. Uwe na kasi katika kufanya maamuzi ya msingi kwenye maisha yako. Uwe na kasi katika kutoa bidhaa kuliko washindani wako. Uwe na kasi katika kutoa huduma kuliko washindani wako. Ukimwahidi mteja wako kwamba ataipata bidhaa ndani ya siku 2, hakikisha anaipata ndani ya siku 1. Ukimwahidi mteja wako anaweza ataipata bidhaa ndani ya masaa 6, hakikisha ndani ya masaa 4 5 ameipata bidhaa. Wateja wanafanya maamuzi ya kununua kwa kuzingatia muda watakaouokoa wakinunua kwako tofauti na wakinunua sehemu nyingine. Wateja wakikukalili wewe kama mtu ambaye uko speed na uko sharp katika kutoa bidhaa huduma, utauza zaidi kuliko watu wengine, kwa sababu katika vitu vinavyoongoza maamuzi ya wateja kununua, spidi, kasi ndio kitu muhimu zaidi baada ya bei pia. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nimekwambia kweli tano kuhusu fedha. Siku nyingine nitakwambia kweli tano zingine kuhusu fedha ambazo zitakusaidia wewe kufanikiwa kifedha, kutengeneza fedha nyingi katika kile unachokifanya. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kama ni kwa mara ya kwanza unanifuatilia na kunitazama, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa ninapokuwekea masomo mengine. Lakini pia nina kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Tafadhali wasiliana nami kupata kitabu hiki, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Unaweza kupata kitabu hiki kwa namba za simu 0744 12 66 40. Lakini pia unaweza kunifuatia kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tafadhali usisahau kusubscribe. Tukutane wakati mwingine.